Nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentesi ambayo inasema adui namba moja wa Simba ni Yanga na namba mbili ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika.